Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Zari the Boss Lady.
Mwanadada Z.
E bwana Zari nini tena hiki? Mbona anafika mbali Zari?
Hapa ni hatari, si ni
Hata kama Zari anataka kukomoa mtu lakini anafika mbali sana.
Mbali sana. Au kwa sababu nchi na nchi. Ingekuwa
South Africa hamna BASATA?
Kule si Baraza la Sanaa Tanzania. Kule kutakuwa na nini?
Sasa Zari bwana amefika mbali sana bwana.
Da, of course, yuko moto. Kaamua kazi. Yaani sasa hivi anachokitaka ni kwamba watu mjue nipo kwenye mapenzi. Watu mjue nipo kwenye mahusiano mapya, watu mjue kwamba sasa hivi sina mchezo, watu mjue kwamba sasa hivi mimi sitaki tena mambo ya kitoto kitoto, ni mtu mzima.
Sasa ameposti bwana picha akiwa yeye pamoja na mpenzi wake hapo kitandani bwana.
Zari kaenda mbali. Kaenda mbali.
Alafu wamelala bwana.
Wamelala hapo ndugu yangu.
Wanatafuta watoto hapo.
Zari, Zari.
Ndio ile namba saba anaoipendi inatafutwa.
Inatafutwa sasa hivi.
Maana Yesu alisema kwamba mimi napenda sana kuwa na watoto saba.
Watoto saba.
Napenda sana kuwa na watoto saba.
Kwa sasa ana watoto watano, bado wawili.
Inatafutwa kwa kasi sana.
Kwa watoto wawili huyu hapo shangaa Zari mwezi wa ngapi? Mwezi wa 11 kwa wa 12. Mtoto huyu hapa anashusha mzigo. Kai. Kwani ni shilingi ngapi?
Maisha ndo haya haya.
Msimpangie, kila mtu ana maisha yake.
Wanasema eti rest in peace zimekuwa nyingi sana kuliko I love you.
Sasa hivi kila mtu RIP, ukienda status WhatsApp mtu akwambia RIP ndo nyingi sana. Kwa hiyo ndio hivyo, maisha ni mafupi, majanga
Hivyo uko na mtoto hata ukifa leo unaweza ukaacha chochote, alama yoyote nyumbani.
Ila mtoto wangu atateseka sana kwa sababu bado mdogo sana. Kwa hajanijua hata. Hajanijua kama hapa ndo baba huyu, si yani hajajua. Kwa maana yake ni Mungu akinichukua sasa hivi. Basi mwanangu ataishi kwa shida sana. Inabidi Mungu anipe umri fulani mrefu sana ambao ni dua yangu ya kila siku, kila ninapoamka nasema Mungu nipe maisha marefu.
So Zari bwana wako anatafuta mtoto kwa kasi sana. Huyu hapa anasema kwamba picha za kitandani zimeanza.
Zari the boss lady.
Zari the boss lady. Picha za kitandani?
Yes, hivi ni kwa nini kwanza anaamua kupost picha hivyo?
Ya ndugu yangu acha kabisa sijui maana.
Au ni mahaba? Huyo jamaa hana watoto?
Naam.
Huyo baba unafanya nini baba? Ni baba kwani unaweza kupost picha gani hizo baba? Unajua ingekuwa kibongo bongo huko. Ai baba mbona unasema baba, ai baba sine katekwa yani sije. Unajua zile baba kalugwa yule. Kwanza baba unafanya vitu gani baba? Unapost picha gani hizo? Sasa baba unatuaibisha sisi watoto wako baba. Lakini huenda jamaa
Mbona usemi Zari kama ana watoto? Zari sana ana watoto?
Yeah bana, yes ndo yeye ndo account yake, afu ushamzoea Zari.
Au washazoea watoto.
Unajua Zari shaga mapicha picha kama yale kipindi na Mondi nini kwa mshua.
Tatizo linakuja kwa mshua.
Sasa mshua ni mpya, sisi tunamuona huenda labda huko na South Africa ni maarufu. Anafanyaga harakati zake, sisi hatujui kwa sababu hatujatambulishwa rasmi kwamba huyu hapa anafanya shughuli gani, huyu ni nani, labda ni au ni DJ.
Hapo anasema katika watu ambao CV zao hazipo hata Google ndio huyu jamaa.
Kwa watu jina aseme tu jina halijajulikana.
Yaani alipo.
Kwa hata jina lake hata kitaja.
Mange Kimambi sasa anaonaga tu sura analeta jina. Kwa huyu avisha gonga mwamba.
Kwa maana yake ameingiza picha.
Yaani sijui Zari kamtoa wapi?
Au ndo za DJ labda tu jamaa mmoja ni DJ. Yo, yo, napiga magoma labda
Angekuwa DJ angekuwa ameshajulikana kwa sababu mpaka kuja kudate na Zari.
Hata official DJ.
Kudate na Zari maana yake ni DJ mkubwa.
Mkubwa sana.
Labda huyu atakuwa tu labda ni mfanyabiashara wa kawaida.
Kimya kimya nini pale au ni lecturer napiga kipindi kwenye chuo chake pale.
Piga anapiga zake pesa mle. Huenda.
Huenda uchukua sasa mimi nakuelewa sana, wewe mpole sana. Sasa mwalimu wa chuo changu huyo, twende bana. Huenda wewe unajua ndugu yangu, lakini watu wanakuambia Zari kwa nini unafikia tu hapa kwanza kufanya vitu kama hivi? Anaposti vitu kama hivi. Kawaida maisha ya mtu hapangiwi.
Huyu hapa akaja akasema kwamba na hapo amemaliza kufanya mambo ya kikubwa. Watu mnafikiria ujinga tu.
Fikiria tu hapo unakuta watu walikuwa wanajifukisha au wanajifukisha ni corona hii watu hapo wanaanza kuwafikiria tu mambo ovyo ovyo tu yani. Watu wanapiga madawa yao hapo.
Au ameamua kupumzika labda mchana amevua shati na joto kali.
La moto anaamua kuvua mashati ni vitu kama vile, lakini watu wanafikiriaga tu mabaya tu jamani. Kizazi cha nyoka hiki ndio maana laipini nyingi sana.
Huyu hapa akaja akasema kwamba mbona kifua kama cha Chikumbaranga? Kwa sababu kwamba sasa hayo ndo alikuwa anamisi Bi Kidude. Anasema yote haya ni kwa sababu Tanasha tu alipandisha jukwani. Du! Na Tanasha atamtesa sana. Kwa sababu kwamba ila mwe mnakumbuka sio kujaza chuki zitawaua bure. Monde alisema Mama T amekuja kifamilia.
Maana yeye tayari ana mahusiano yake, ila mimi nipo single. Sasa ya Tanasha sijui ya juzi jamani anatokea wapi? Mwacheni Zari enjoy maisha yake bwana. Kwa sababu kwamba anza kupeleka babako, maana anakesha. Panaona ameanza kutukanana. Kuna sasa kwamba anasema kwamba kama sehemu zake jamani, hii ngoja nikomee hapo hapo. Kama sehemu zake dash zingeweza kuongea basi zingelia tu. Zingekuwa zinaweza kuongea, zisingekuwa zinaweza kuongea zingelia tu.
Jamani, zilikuwa zinatoa tu machozi.
Kwa sababu kwamba halafu mnasema mwanamke ana akili huyu kweli? Kweli? Anasema hana hata kidogo. She is stupid. Na amefika kwamba na umefika wakati wake wa kupotea.
Da. Kama
Kwa sababu kwamba huyu anafaa weza kwamba Zari anatafuta attention tu kwa lazima yani. Sasa kama wananyanduana kuna ulazima gani wa kutuonesha sisi?
da. Hiyo issue ya moto. Hapo Mama Dangote anakuta anamshusha credit anasema yaani mkuu wangu nilikuwa namkubali cheki asio anachokifanya sasa ona. Ankusha mte ona mume wangu. Ona kweli hivi kweli si hapa tu.
Huyu hapa mwingine sasa kwamba yani Diamond alimsifia huyu mama eti anashukuru kwa kuzaa naye kwa staili hii kweli? Hapana, Diamond kachemsha, katudanganya. Naona watu wakaanza kutaa.
Kwa hiyo wameweza kumshusha vyeo.
Huyu ndo Diamond alikuwa anasema eti najivunia sana kuzaa na
Najivunia ni mwanamke fulani hivi.
kisa.
Kwa
Lakini unaweza kukuta yani unajua sometimes iko hivi, sometimes iko hivi. Ndio maana kuna watu wengine aga kuna zile post zile ambazo wako wanaposti kwenye status wanasemaje kwamba status zangu hazihusiani na maisha yangu. Naweza nikasema hata kwenye kwa kwamba unaweza kumkuta mtu anaposti status moja jengo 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 jengo, lakini kwenye maisha yake yuko tofauti.
Afu haiko hivyo.
So hata kwenye mitandao ya kijamii pia mingine, kama Instagram, unakuta labda anachokiposti anakiposti tu kutafuta attention kwa watu, mzungumzie mzungumzie, lakini akija kwenye akili ya maisha anakuwa ni tofauti na kile ambacho anakionyeshaga kwenye mitandao.
Anakuwa tofauti. Lakini watu wanajaji kulingana na vitu wanavyovitenda. Wanasema matendo yako ndo na akili chako, yani ndo wewe ndivyo ulivyo.
Kwa matendo yako ndo kila kitu chako, ndo unachokiwaza.
Yani ndo unachokiwaza. Sasa hicho kitu kama hicho alichokifanya Tanasha Zari the Boss Lady, wanaweza kumchukulia kwamba yani Zari mbona anafanya hivi? Kwa sababu ilikuwa haina haja, yani unajua yani ila basi tu sometimes tu inatokeaga tu, acha tu niji snap nini hapa ka picha kamoja aka nione watasemaje huko mtandaoni. Lakini watu wanaanza kutafasiri vibaya, sema kwani anafanya hivi jamani, mbona anafanya hivi huyu? Lakini ni akili ya mtu. Kila mtu unajua ana akili zake, huwezi kumpangia, afu page ni ya kwake. Kwa hiyo wewe ndio ulimfollow wewe mwenyewe akukuita. Kwa hiyo lazima afanye anachokitaka.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.